Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.
Yes, kwa mara nyingine tuko mtaani kuendelea kuyamulika na kuyapa thamani maisha ya wapishi wa mtaani, na leo kwa mara nyingine tena Mahanjumati Chap Chap tuko mtaani kuweza kutoa dishi chap chap. Nazungumza kuhusiana na kwamba tunakutanisha watu wawili, mpishi mmoja kulia, mpishi mmoja kushoto, wote wakiwa na taski moja tu ya kuweza kutoa dishi chap chap ambalo wao ndo wanakuwa majaji, kwa maana kwamba wanaamua kuchagua dishi wao na mwisho wa siku wanaamua kwenda on set na kuweza kutoa dishi chap chap. Mahanjumati Chap Chap imepewa nguvu na Azam HBF, bila kusahau Bagamoyo Sugar, Asas Diaries, bila kuwasahau Oryx Energies. Mimi ni Suleiman Omari, karibu kwenye Mahanjumati Chap Chap siku ya leo tuweze kuona wapishi wa leo wana kipi jikoni na wana mpango wa kutolea dishi kwa muda gani. Sina mengi, twendeni jikoni tukashuhudie mtanange wa kutoa dishi chap chap.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Yes, na huu ni mwendelezo wa kutoa dish chap chap. Mimi ni Zainab Isa na tayari kuanza mtanange wa siku ya leo. Tuko na wapishi hapa ambao wako tayari kutoa dishi lao chap chap, lakini sharti ni lile lile, kutayarisha dishi ndani ya dakika 40. Leo tuko na pishi la pilau, kwa hiyo watachagua wenyewe pilau gani wanataka kuiandaa kutokana na yale ambayo tumewekea siku ya leo, yani mahitaji yote ya kutayarishia pilau. Tuko na Kisa, lakini pia tuko na Tua. Yes. Hao ndio wapishi tuliokuwa nao siku ya leo na wako tayari kuanza mtanange huu ndani ya dakika 40 kutolea dishi ndani ya sahani, na mwisho wa siku wale wote ambao wanashuhudia mtanange huu basi kuja kuonja na kutupatia maksi zao, lakini pia kutuambia ni dishi gani basi limeweza kukamilisha vile vigezo vyote vya kuwa pishi bora kwa siku ya leo. Hii ni Mahanjumati Chap Chap na rasmi basi tutaanza kwa kutayarisha pilau. Mwisho wa siku dakika 40 pilau hiyo kwenye sahani. Kazi ni kwenu.
Naitwa Kisa, natokea Kimara Suka. Mimi niko vizuri sana kwenye mapishi.
Naitwa Tua Musa, natokea Kimara Suka. Mimi ni mpishi wa vitu vingi.
Mimi naweza kupika uji uliosema, naweza kupika ugali, wali, pilau, ndizi. Naweza kupika vyakula vingi.
Mimi kwa kweli naweza kitu kama maandazi hivi napika. Nalipika maandazi, naliweka nazi, shuti la ndazi linanyambuka, ukila unasikia ladha kabisa ya nani ya maandazi ya nazi.
Mazingira yangu nikiwa nyumbani, watoto wangu wanapendelea sana nikiwapikia ndizi, utumbo pamoja na pilau pembeni.
Nyumbani watoto wangu wanapenda nipike chakula wanachopenda, nikiwapikia hivi ndizi chukuchuku za nyama, nikiwapikia kwa kweli watoto wanapenda kula, wanakipenda.
Nimejiandaa vizuri, leo nategemea kuwatolea kitu kizuri, leo nawapikia pilau nyama. Kwa hiyo mjiandae kukila.
Kwa kweli nimejisikia vizuri na nimejiandaa vizuri kwa kuja kuonyesha hayo mahanjumati ya pilau. Kwenye mapishi kuna ufundi, na mimi leo ndio nimekuja kupika mapishi ya chapuchapu ya mahanjumati. Nakuja kushindana na mwenzangu na nataka nimshinde mdogo wangu ajue kama mimi najua kupika.
Mapishi hayategemei udogo. Najua kupika, najiamini. Kwa hiyo niko tayari, nategemea ushindi.
Ardhi hii ilizaliwa ndani ya mioyo ya wanaume hawa kwa wanawake wale. Ilipata maisha kwa nguvu hizi za rangi, na kwa kumbukumbu hizi, nishati ardhi hii ilitoka hapa, imekuja toka Afrika na kutetema kwa sisi sote, na kila mmoja wetu amepewa nguvu na Afrika. Oryx Gas imepewa nguvu na Afrika.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Dakika 10 zimebaki ili kukamilisha zile 40 tuliwapatia wapishi wetu siku ya leo, na leo nitakiwa kutayarisha pilau. Hebu niambie, bado dakika 10 kumaliza mapishi yetu chap chap.
Sawa. Sawa.
Kwa haraka haraka tu kwa yule mtazamaji wa nyumbani, jinsi gani umeandaa hii pilau?
Nimeanza mafuta, nilivyopata moto nikaweka kitunguu maji, nikakaanga ikaanza kuwa brown, nikaweka kitunguu saumu, nikaweka na tangawizi kidogo, nikakaanga kaanga, nikaja kuweka mchele, alafu
Ndio. Sawa sawa. Viungo kukaangia mwanzoni, viungo vya pilau.
sijakaangia, nikachukua viungo, sijakaangia, nikachukua viungo nikachemshia hapo kwenye maji ya moto, nikaweka
Okay. Okay. Aha, kwa hiyo viungo umechemshia kwenye maji. Sawa, ni viungo vile vizima au vya unga?
vizima.
Okay, sawa kabisa. Okay, baada ya hapo ndio ukaeka.
Baada ya hapo nikaanza yakachemka, ikakauka, nikaanza kugeuza.
Sawa sawa. Sawa, na kuku ulichemsha.
Kuku nilichemsha,
Okay.
nikaweka chumvi kidogo, nikaweka tangawizi kidogo, nikaweka na kitunguu saumu, nikafunika, ikachemka kidogo kidogo.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo hii pilau umeivisha na maji yale ya viungo ama pia umeweka na supu ya kuku?
Nimeweka maji kidogo.
Okay. Umeweka maji ambayo umechemsha na viungo na supu ya kuku kidogo. Ama kuku ilikuwa ni kavu tu
Kuku ilikuwa ina maji tu kidogo.
kidogo, okay. Kila la heri. Kisa naona pilau linaendelea kunoga.
Yes.
Kwa haraka haraka kwa faida ya watazamaji, jinsi gani umeandaa pilau yako?
Pilau nimeanza kwa kuchemsha nyama ya kuku.
Okay. Na nyama umewekea viungo gani wakati unaichemsha?
Nimeweka hiyo foil yenyewe sasa, Mungu wangu. Nimeweka kitunguu swaumu pamoja na tangawizi na chumvi.
Okay. Okay.
Nikaacha ichemke, kakaanga kitunguu kwenye sufuria ya kupikia pilau, kitunguu maji. Nikaja nikaweka kitunguu swaumu, nikaweka viungo,
Okay. Viungo gani ambavyo umeweka?
curry powder, kiungo cha pilau, nimeweka binzari nyembamba, nimeweka na nini ili hivi vidogo vidogo pilipili manga yeah.
Okay. Mdalasini. Ah, pilipili manga. Okay.
Nimeweka hivyo,
Na kwenye pilau yako umetumia maji ya kawaida au supu ya kuku ama supu ya kuku?
nimetumia supu ya kuku.
Okay, sawa. Kila la heri. Dakika 10 kukamilisha dish na mwisho siku iwe kwenye sahani.
Asante. Asante.
Tupo on set, dishi linatolewa nyuma yangu kama unavyoweza kushuhudia, wadada wawili wako tayari wanaendelea na shughuli yao ya kutoa dishi chapchap, na hii ni Mahanjumati Chapchap ambayo inapewa nguvu na Oryx Energies, bila kuwasahau Azam HBF, Asas Dairies pamoja na Bagamoyo Sugar. Niko hapa kukuambia kwamba mzigo unaendelea nyuma, lakini nataka nifahamu maoni ya wale watu ambao wanashuhudia jambo ambalo linaendelea, wanalitazama vipi, na kwa wao nafasi wanampa nani ya kuweza kuchomoka na ushindi kwenye Mahanjumati Chapchap kwa siku ya leo. Eh bwana, mambo vipi? Sogea basi hapa mzee baba. Shwari.
Shwari.
Kuna mtu yuko nyumbani sasa hivi anakutazama, wewe ndio umepata nafasi ya kuja kushuhudia Mahanjumati Chapchap siku ya leo hapa. Anataka umwakilishe. Hebu mwambie ni upi kati ya wale wapishi wawili pale unampa nafasi ya kutoa kitu chapchap?
Bana, katika utabiri hapa dada
Kisa ndio naamini anatoa kitu.
Kisa. Ya, naamini anatoa.
Tunaweza tukaulizwa na watu, kwa nini unampa nafasi Kisa kutoa kitu chapchap wakati yuko mama mwingine pale ambaye pengine anaweza kuwa ni mzoefu jikoni?
Ya, naamini kwa sababu anaonyesha anajua kupika, ni mpishi mzuri. Ya.
Unamuonaje?
Anajua kupika.
Eh bwana, nisiwe na mambo mengi. Mwisho wa siku ni kwamba wakimaliza tutakuwa na wakati wa kuonja pale kuweza kubaini ule ubunifu ambao kaka hapa ananiambia. Bwana, nashukuru sana. Nikutakia wakati mwema. Tukutane baadaye muda wa kuonja. Okay, niko na mdau mwingine hapa ambaye yeye pia amepata nafasi ya kuweza kushuhudia kinachoendelea hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi vipi blaza?
Shwari? Wewe unatokea sehemu gani hapa?
Shwari shwari. Mimi natokea maeneo ya Kimara Mwisho.
Kimara mwisho mpaka hapa kuja kushuhudia chapchap. Hebu niambie umefika fikaje kwanza?
Hapa nimefika fika kwa sababu nilikuwa naenda hapo kwa kwenye mizunguko nikasikia hapa pananukia nukia ndo nimesogea.
Eh bwana, mwana kasogezwa na harufu, kasogezwa na harufu. Sasa nataka uniambie maoni yako kuhusiana na hicho ambacho umekishuhudia hapa. Kwanza umeitazama vipi? Unaonaje wao watu wanapika live?
Ya, nimefurahi sana kwa watu wanapika live hapa. Ya, ni amazing sana.
Ni jambo la kufurahisha.
Ya, jambo la kufurahisha. Watu wanajifungia fungia wanapika ndani.
Utamani na wewe
Kwa hapa hadharani.
leo umeona live.
Sawa.
Utamani na wewe siku moja tukushoot kama hivyo unapika live.
Hata mimi kupika mbovu, kupika mimi mbovu.
Unapigaga nini sasa?
Kupika mimi mbovu. Mimi wali ugali, yani ndo vyakula vyangu. Wali ugali.
Kwani sisi tumekwambia tunakutaka tupikie nini?
Da, labda wali, yani nitapika wali. Kila kiwango changu cha kawaida sana.
Sasa nataka umwambie mtazamaji ambaye yuko nyumbani anashuhudia kwenye runinga, wewe unashuhudia live. Hebu mwambie kwa wale dada ambao umewaona pale, unadhani nani anaweza katoa kitu chap chap?
Ah, pale labda kuonja ni kwa maana ya kusema kwamba ni tabiri pale. Ah, siwezi nikajua utamu wao uko wapi yani, nikasema labda yule au yule. Labda mpaka nionje.
Okay, basi mimi nikushukuru bwana. Tukutane muda wa kuonja.
Haina.
Mtazamaji, jamaa anasema kwamba yeye utamu mzima anauhamisha kwenye sehemu ya kuonja, kwa sababu hapa katikati kwenye kutazama tu anashindwa kumpa nani nafasi, lakini anaamini kwamba akionja baadaye atakuwa na nafasi ya kuweza kujua nani ametisha siku ya leo kwenye Mahanjumati Chap Chap. Nipo na mtu mwingine pia. Eh bwana, sogea hapa tuweze kuzungumza. Kwa sababu umezoea kusema bwana, nimekaa pembeni hapa, nyinyi mnapika mnisemeshi. Mambo vipi?
Sawa.
Shwari? Mambo yanaendaje?
Ni full.
Wanakuita nani hapa?
Ah, naitwa Eli.
Sasa mtazame mtazamaji pale. Ehe, mwambie kwamba wewe uko hapo unashuhudia mapishi toka mwanzo mpaka mwisho, unayatazamaje kwanza?
Aisee, yani kitu heavy kina happen kitu kizuri sana yani. Wanaonekana wapishi wanajua yani.
Wewe hujui kupika?
Ingetokea mashindano ya kiume tungekuja wanaume, tungeonyesha na sisi ufundi.
Unatoaga dishi gani ukiwa kwako?
Aisee, sijui chakula cha kutosha chote natoa yani.
Unatoa vitu vyote. Sasa leo unataka utuambie kwa jinsi ambavyo unatazama tu hawa watu hapa, unadhani kwa kiwango gani wamekufurahisha na kwa kiwango gani wameweza kukupa nafasi na wewe kuona kwamba na mimi natamani kufanya kitu kama hichi?
Aisee, wametamanisha kwanza, yani inaonekana wana idea ya kupika yani. Yani wanajua kucheza na ingredients zote za kupikia yani. Wanaonekana
Salam.
yani wamejifunza yani. Wanaonekana wafundi kwenye kupika yani.
Unatamani kuona vijana wa kiume na wenyewe wakipika kama hawa kina dada?
Wangekuwepo hivyo ingekuwa magoli, tungekuwa tunawapokea, tunawashangilia sana, tunawathamini sana. Wakiwa nao waingia kwenye hiyo list ya kupika itakuwa ni vizuri sana.
Okay, yupi unampa nafasi ya kutoa dishi lenye viwango pale?
Na harufu haitangazi mshindi ni nani. Chakula ndio kinachozuilisha nani ni mshindi kwenye mashindano ya kula.
Wewe unasubiri harufu. Asante sana.
Asante sana.
Bana, jamaa anasema harufu haitangazi mshindi, na mimi nasema hivyo hivyo kwamba harufu haimtangazi mshindi, badala yake tusubiri ule muda wa kuonja tuweze kufahamu nani ameweza kutisha katika washiriki hawa wawili ambao ndio wako zamu siku leo kuweza kutoa dishi kwenye Mahanjumati Chap Chap.
Mahanjumati Chap Chap imepewa nguvu na Oryx Energies, Azam HBF, bila kusahau Bagamoyo Sugar pamoja na Asas Dairies. Twende tuendelee kushuhudia mtanange wa kutoa dishi chap chap live mtaani. Siku ya leo tunaangalia jinsi ambavyo watu wanaweza kucheza na jiko na kuweza kutoa dishi chap chap.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
40 zimeisha. Ya, lakini naona hakuna chakula kwenye sahani.
Kama kibichi.
Dakika 40 kukamilisha mahanjumati chap chap, na leo tulikuwa na wapishi wawili ambapo ni Kisa pamoja na Tua. Lakini unfortunately dakika zimeisha na chakula bado kiko kwenye sufuria, kiko jikoni. Kwa hiyo tunasikitika kusema hatujakamilisha lengo letu tulilolitafuta hapa. Tulitaka pilau iwe kwenye sahani dakika 40 kukamilisha pishi hilo. Wote wawili wamepatiwa mahitaji sawa. Upande mmoja huku tayari naona limeiva, lakini sijui kwa nini hukupakua kwenye sahani. Na nikiangalia upande wa pili naona bado wali ni una kiini ndani, na maana bado haujaiva vizuri.
Moto
Kwenye maandalizi kila mtu aliandaa pilau kinamna yake. Kuna upande mmoja hapa yeye alichemsha maji na viungo, lakini mwisho wa siku akatumia maji hayo kupikia wali, na upande wa pili yeye alipikia supu ya kuku kwa ajili ya kuivisha pilau yake, lakini dakika 40 zimekamilika, dishi hatujapata kwenye sahani. Mimi kama judge naweza kusema kwamba kikubwa kwenye mahanjumati chap chap ni kuangalia dishi ambalo linatoka kwa wakati ndani ya dakika 40, na kama limetoka ndani ya dakika 40 basi watakao determine mshindi ni nani ni wale ambao walikuwa wako pembeni na kuonja chakula. Lakini kutokana na kwamba dakika 40 zimeisha lakini chakula bado kipo kwenye sufuria, hatuwezi pia kuwaita watazamaji kuja kuonja kwa sababu dakika 40 zimekamilika lakini chakula bado kiko kwenye sufuria. Nitamkaribisha Suleiman ambaye atakuja kumalizia mtanange huu na kutuambia ni nini kitafuata.
Yes, bana, dakika 40 zimekamilika lakini sijauona mzigo mezani na nimemsikia jaji hapa anasema kwamba dakika za mwisho mimi manake huwaga nazungumza na wadau, wale wadau washabiki na wale waonjaji, mzigo ukiwa mezani. Lakini sasa hivi mzigo sahani ziko nyeupe. Bwana, mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari. Mzigo siuone pale.
Saa nyeupe jiko limenisumbua, lilikuwa linazima linawaka hivyo.
Ukashindwa kuperform. Lakini dakika 40 mbona wengine wanatoa kitu chap chap?
Ikiwa jiko linawaka vizuri unatoa chap chap. Nilivyopunguza nimejua kwamba moto unaendelea kuwaka, kumbe nimepunguza limezima.
Kwa makini kidogo ulikuwa wa
Yeah, kwa baadaye kuja kuangalia jiko.
kumbe jambo halijakaa sawa. Bwana, mama mdogo. Mama mdogo vipi? Naona kachumbari tu hapo. Kama hujapakua. Anyway, bwana, utaratibu ni kwamba ili mimi niweze kuleta ndugu zangu waje waonje chakula na watupe maxi, mzigo lazima uwe kwenye sahani ili tuweze kujua ladha na ubunifu ambao watu wanakuwa nao. Lakini sasa hivi ndugu zangu hawa wawili hawajaweza kukamilisha dishi ndani ya dakika 40. Kwa hiyo sasa maamuzi ni kwamba mzigo haujakamilika. Niwaombee rematch, kwa maana wakati mwingine tushindane kwa mara nyingine.
Sawa, haina shida.
Uko tayari kutoa dishi?
Niko tayari.
Eti mama mdogo, tufanye kwa marudio siku nyingine au tuishie hapa?
Ndio.
Bwana, basi hiyo mechi imeshindikana kwa sababu mdau mmoja amesema yuko tayari, mwingine yuko 50-50, mara hataki vitu kama hivyo. Lakini mimi kazi yangu hapa, kwa sababu tumeliheshimu jiko, tumekaa hapa moja dakika 40 zimepita na mjakamilisha, mimi siwachi hivi hivi, sawa? Naanza kugawia kitabu hichi. Hichi kitabu kimeandikwa nini?
Mahanjumati recipe book.
Mahanjumati nini? Hii inaitwa nini hapo ulikuwa unafanya? Mahanjumati chap chap.
Mahanjumati.
Kwa ukisoma humo ndani kuna vitu vya kutoa chap chap ambavyo unaweza kukupa nafasi ya wewe siku nyingine. Inawezekana hata siku nyingine usitumie dakika 40, unaweza kutumia dakika 20, 15 ukatoa kitu kama ulichokuwa unatoa leo, lakini ukatumia muda mfupi.
Ndio.
Lakini pia nina unga hapa.
Sawa sawa.
Nipokee kwanza huu unga wa Azam HBF. Wewe ni mtaalamu wa chapati naambiwa hapa mjini. Kimara yote nakujua. Kwa hiyo naamini kwamba utatumia kwa matumizi mengine ya nyumbani kama zawadi. Hii ni kutoka Azam HBF, unga chaguo namba 1 Afrika. Lakini pia kuna mzigo hapa. Huu ni t-shirt ya Azam Max. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona, huu mzigo namkabidhi ndugu yangu huyu ambaye alikuwa jikoni kutoa dish ambalo halijakamilika, lakini simwachi hivi hivi. Mama mdogo, kijana wako mimi nimeona nisikuache hivi hivi. Unaona hichi kitabu? Nipokee basi mwanao. Hichi kitabu kina mambo mbalimbali. Elimu yote ya mapishi ipo humu ndani, imehifadhiwa. Na watu wanakuambiaga elimu ipo kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye maandishi. Kwa ukisoma humu ndani utakutana na vitu vyote. Lakini hapa naamini kesho wadogo zangu wataamka na chapati, madonati, vitu vya namna hiyo. Lakini pia kuna mzigo huu hapa wa Azam Max. Mtazamaji, namkabidhi mama yangu hapa ambaye naye alikuwa anacheza na jiko, ingawa hajakamilisha dakika 40, lakini wameweza kukamilisha kwa namna yao, lakini jambo halikuwa mezani. Kwa maana hiyo tunaishia hapo. Kama jambo halijawa mezani, maana yake ni kwamba mzigo unabidi urudiwe au uishie hapo. Lakini kwa bahati mbaya nzuri, wao wamesema kwamba tuishie kwanza hapa, kwa maana ya kwamba tuzime jiko na shughuli zingine ziendelee. Hii ni Mahanjumati Chap Chap na imepewa nguvu na unga chaguo namba 1 Afrika. Nazungumzia Azam HBF, bila kusahau Oryx Energies ambao wanatupa nguvu ya kuwasha majiko, ingawa hawajatoa dishi chap chap, lakini walikuwa salama na wangeweza kucheza na muda, basi pengine dishi lao lingeweza kutoka kwa wakati, lakini wakiwa salama zaidi. Lakini bila kusahau Bagamoyo Sugar na Asas Dairies ambao wametupa nguvu ya kuhakikisha kwamba jambo letu kama ulivyoona mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Suleiman Omari, mpaka wakati mwingine, na hii ni Mahanjumati Chap Chap. Bye bye.
Nishati toka ardhi hii ilizaliwa ndani ya mioyo ya wanaume hawa kwa wanawake wale. Ilipata maisha kwa nguvu hizi za rangi, na kwa kumbukumbu hizi, nishati ardhi hii ilitoka hapa, imekuja toka Afrika na kutetema kwa sisi sote, na kila mmoja wetu amepewa nguvu na Afrika. Oryx Gas imepewa nguvu na Afrika.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Tupo.
Tupo kwenye ulimwengu wa kisasa na mambo yanabadilika kwa kasi ya ajabu. Taarifa ni kwamba hakuna anayetakiwa kuachwa nyuma na spidi hii. Kama wewe ni mpishi na unaweza kupika chap chap, au hapo mtaani kwako unamfahamu anayeweza kutoa dishi chap chap, mpe taarifa kwamba maelekezo yanamhusu. Kupitia Mahanjumati Chap Chap tunakufuata mtaani kwako, wewe na mpishi mwenzako, mtuoneshe namna mnavyocheza na jiko na kutoa dishi grade A chap chap. Atakayeshinda sasa anajinyakulia zawadi ya papo kwa papo kutoka Mahanjumati Group. Ni kazi ndogo tu, piga simu namba 0715 070 780 au tembelea ukurasa wetu wa Instagram Mahanjumati Chapchap kwa maelezo zaidi. Mahanjumati Chapchap ni kaskas.